Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora, nimekaa hoteli ya nyota 5, nimepelekwa na wa Irani kwenye mkutano wa dunia. Mimi nimekwenda na vitabu nimepewa. Nikisema nikutajieni baadhi ya vitabu na yaliyoandikwa, nyinyi hamwezi kukaa hapa, wote mtakimbia.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tupo katika tukio muhimu ambalo ni tukio la kumjibu Sheikh Mziwanda ambaye kwa mara nyingine tena ameendelea kuwakosea adabu Waislamu, ameendelea kuwakosea adabu wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam kwa kujikariri matukio ya mara kwa mara ya kuwatuhumu ya kwamba wanawatukana masahaba. Na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumepata fursa ili tuweze kumjibu na kuweza kubatilisha yale madai yake dhidi ya Waislamu ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwanza kabisa napenda kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu ya kwamba sisi wafuasi wa Qur'ani tukufu, sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi wafuasi wa maimamu watukufu wa kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanatufundisha namna ya kutumia maneno ya kutunza adabu, kwa maana kutumia maneno ya staha, maneno ambayo yanapunguza ule ukakasi wa maneno ili kuepuka kuwaudhi na kuwakera wasikilizaji.
Unavyo labda nasema na wale wanarekodi, katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo.
Tunapokuja ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara aya ya 104, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha Waislamu au anawafundisha Waislamu akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu ra'ina, msiseme ra'ina, waqulu ndhurna, bali semeni ndhurna. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatufundisha ni namna gani tunavyotakiwa kuzungumza na watu, ni maneno gani tuchague ya kuyatumia pindi tunapozungumza na watu. Anawaambia enyi waumini kwamba wanapotaka kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wasiseme ra'ina, kwa sababu pindi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumza na waumini na wakawa hawajamsikia vizuri na wanataka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam arudie tena na tena ili waweze kufahamu maneno yake, walikuwa wakimwambia ya Rasulullah ra'ina, ya kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, amhilna au andhurna, kwamba tunaomba urudie tena au tupe muhula, tupeleke taratibu taratibu ili tuweze kufahamu na kuelewa kile unachokizungumza. Lakini neno hili ra'ina ni neno ambalo lilikuwa lina ukakasi ndani yake, ni neno ambalo lilikuwa si neno zuri, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakilitumia neno hili kwa ajili ya matusi. Kwa hiyo hawa waumini Waislamu wao walikuwa wakilitumia kwa ajili ya kuonyesha adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawafundisha neno zuri la kutumia na kuachana na neno hilo ra'ina, akasema la taqulu ra'ina, msiseme ra'ina, waqulu ndhurna. Mtakapotaka kuongea na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumieni neno hili ndhurna, kwa maana hili ndilo neno zuri ambalo halina ukakasi ndani yake. Yeyote mwenye kulisikia neno hili hawezi kuudhika na hawezi kukereka. Hii ni usulubu wa Qur'an, inatuchagulia au inatuelekeza tutumie maneno gani yaliyokuwa ni mazuri pindi tunapokuwa tunaongea na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, pindi tunapokuwa tunaongea na ndugu zetu Waislamu na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni akhlaqi ya Kiislamu, na sisi tunatakiwa at-takhalli au at-tahalli bi akhlaqi al-Qur'an, kujipamba na akhlaqi ya Qur'an Na hii ndiyo dalili miongoni mwa dalili ya kwamba imani ya mtu imekamilika. At-tahalli bi akhlaqi al-Quran dalilu iktimali al-iman. Sasa maneno ambayo anayatumia shekhe wetu Mziwanda kwa ajili ya kuwatuhumu Waislamu wafasi wa kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maneno ambayo si kwamba ni maneno yanayobeba ukakasi ndani yake, bali ni maneno ambayo ni maneno ya matusi katika jamii yetu, ni maneno mabaya kuyasikiliza katika masikio ya watu, ni maneno ambayo yanakera watu, ni maneno ambayo yanawaudhi watu kuyatamka. Kwa mtu ambaye ni alim hawezi kusimama mbele ya mtu mwenye heshima yake, mwenye shakhsia yake, mwenye kujiheshimu, bali mbele ya waumini, bali mbele ya Waislamu, umati wa Waislamu waliohudhuria kusikiliza maneno matukufu katika hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukasimama na ukawatamkia maneno hayo pasina kuchunga heshima zao, pasina kuchunga kwamba usiwauze hao watu wanaokusikiliza, kwa sababu watu wanaokusikiliza pia wana haki zao kama wasikilizaji. Sasa Bwana Mziwanda yeye anaona kwamba kwake ni sawa kutumia maneno ya matusi na kuyataja mbele ya Waislamu, akiyatumia maneno hayo kuwatuhumu Shia Ithna Asharia wafasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu kwanza tumsikilize maneno yake mwenyewe ambayo anayatamka tena kwa jura kubwa mbele ya Waislamu waliokuja katika hadhara ile kusikiliza maneno matukufu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Au mnataka niseme jambo moja? Wale mnawapenda na kuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu. Mimi vitabu ninavyo, labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo. Mtu anafikia kumuita sahaba, wewe neno zito hilo? Neno sio zito hilo. Mke wa Mtume anaitwa alikuwa kahaba.
Kwa hakika haya ni maneno ambayo badala ya kumtetea na kumsafisha yule anayetajwa katika maneno haya, bali anazidi kumdidimiza na anazidi kumdhalilisha zaidi, bali anazidi kumkosea adabu zaidi. Yani Bwana Mziwanda analeta maneno haya kana kwamba anataka kumtetea huyo aliyedhamiria kumtetea sahaba, lakini kinyume chake ni kwamba anamkosea adabu zaidi sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam anatutahadharisha akisema, iyyaka wa musadaqata al-ahmaq fa innahu yuridu an yanfa'aka fayadhurruka. Al-Imamu Ali bin Abi Talib anasema jihadhari, jihadhari na kufanya urafiki na mtu ambaye ni mpumbavu, kwa sababu mtu ambaye ni mpumbavu atakapotaka kukunufaisha, atakapotaka kukufaidisha, ndo anazidi zaidi kukudidimiza, ndo anazidi zaidi kukudhuru zaidi. Kwa hiyo maneno ambayo Bwana Mziwanda anayaleta katika sehemu hii yanazidi kumkosea adabu sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Al-Imamu Ali anasema tujihadhari na mtu ambaye ni ahmaq idha arada an yanfa'uka fayadhurruka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu ambaye ni mpumbavu asiyetumia fikra zake kuchagua maneno ya kuzungumza katika hadhara za watu, huwa hajui ni neno gani ambalo ni lenye faida nilitumie na ni neno gani ambalo ni lenye hasara nijiepushe kulitumia pindi ninapozungumza na watu. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, maneno hayo ambayo anayataja Bwana Mziwanda kama tulivyomsikiliza ni maneno ambayo hayapo katika vitabu mu'tabar vya wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kama itapatikana naso au andiko lolote kuhusiana na maneno hayo, basi alimu huyo wa Kishia atakuwa anamnukuu mmojawapo katika Maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Yani ni maneno ambayo yanapatikana ndani ya vyanzo mbalimbali vya Ahli Sunna wal Jamaa, lakini watu wasiochunga ile al-amanatul ilmiya wanayachukua maneno hayo na kuyapachika kwa wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Unavyo, labda nasema na wale wanarekodi, katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo.
Tunaleta sehemu hii kama mfano alim wa Kishia ambaye aliishi katika karne ya 11 anayeitwa Ni'matullah Aljazairi, katika kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniya, yeye alikuwa anamnukuu Jalaluddin As-Suyuti ambaye ameleta ibara au maneno ambayo ni maneno aliyozungumza Bwana Mziwanda katika klipu yake akiwatuhumu Mashia Ithna Asharia.
Unavyo, labda nasema na wale wanarekodi, katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo.
Kwa hiyo Ni'matullah Aljazairi analeta maneno ya Jalaluddin As-Suyuti, na Jalaluddin As-Suyuti ni alimu mkubwa katika maulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ambaye alimu wa Kishia ananukuu maneno yake, lakini ananukuu maneno hayo pia mwisho wa yale maneno anayakataa maneno hayo kwamba ni maneno yasiyostahili kuyatamka mbele za watu, ni maneno yasiyostahili hata kuyanukuu na kumnukulia mtu. Lakini maulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wameyaleta ndani ya vitabu vyao, na huyu alim pekee wa Kishia amekuja akanukuu maneno hayo, lakini wanatokea watu wasiokuwa na haya wanamnasibisha na maneno haya Ni'matullah Aljazairi, hali ya kuwa yeye alikuwa ni mwenye kumnukuu nane Jalaluddin As-Suyuti katika kitabu chake kinachoitwa Hawash Al-Qamus. Alipokuwa Jalaluddin As-Suyuti akitoa maana ya neno al-ubna, al-ubna ambao ni jamu au ni wingi wa neno al-ma'bun, na neno al-ma'bun inaposema shakhsun ma'bun, maana yake kwa Kiarabu man tufalu fihi al-fahisha, yani ni yule mtu ambaye anafanyiwa tendo ambalo si sahihi, tendo chafu. Na hapa nimejaribu kutumia kidogo lugha ya tafsida kwamba man tufalu fihi alfahisha ndiyo maana ya neno al-ubna. Na hili neno al-ubna, Jalaluddin As-Suyuti katika kitabu chake Hawash Al-Qamus alikuwa akitafsiri neno hili ya kwamba al-ubna ni dosari, ni aibu ambayo yani mtu kufanyiwa kitendo cha aibu katika sehemu maalum za mwili wake. Najaribu kutumia tafsida, lakini nadhani naeleweka kwamba kaifa tufalu fihi alfahisha, ya kwamba alipofika katika sehemu hii Jalaluddin As-Suyuti anasema sifa hii, yani al-ubna, sifa hii ilikuwa miongoni, inapatikana miongoni mwa watu kadhaa katika zama za kijahilia. Anasema ibara yake ya kwamba wakanat fi jamaatin fil jahiliya, ya kwamba sifa hii al-ubna kama tulivyoitafsiri kwamba mtu kufanyia kitendo kichafu katika mwili wake. Wakanat fi jamaatin fil jahiliya ahaduhum sayyiduna Umar. Anasema Jalaluddin As-Suyuti ya kwamba sifa hii ilikuwa inapatikana kwa baadhi ya watu katika zama za kijahilia. Miongoni mwa watu hao ambao walikuwa na sifa hii al-ubna ni Sayyiduna Umar,
Unavyo, labda nasema na wale wanarekodi, katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo.
ya kwamba ni sayyidi wetu Umar. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu sana kauli hii ambayo Ni'matullah Aljazairi ndani ya kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniya anainukuu kutoka kwa Jalaluddin As-Suyuti, alimu mkubwa miongoni mwa maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa, kunukuu kauli hii Kisha wanakuja watu wasiokuwa na ile al-amanatul ilmiya, wanainasibisha kauli hii kwa Ni'matullah Aljazairi badala ya kuinasibisha kauli hii kwa yule aliyenukuliwa. Na baya zaidi ya hilo ni kauli ya Ibn al-Athir. Ibn al-Athir ambaye ni mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ambapo na yeye ana maneno yake ambayo yamegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya maneno yake anajaribu na yeye kuwatuhumu Shia Ithna Asharia, wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah, lakini sehemu ya pili ya maneno hayo ndo anaingia katika jambo ambalo ni baya zaidi kulitamka, bali anazidi kumdidimiza zaidi sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno yake Ibn al-Athir ambaye ni alimu mkubwa, ni mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, anasema za'mat ar-rawafidh anna sayyidina Umar kana mukhannathan kadhabu walakin kana bihi da'un dawauhu ma'u rijal. Anasema Ibn al-Athir ya kwamba za'mat ar-rawafidh, waliokataa, akikusudia wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaposema arrawafidh, yani wale waliokataa. Wamekataa nini? Wamekataa ukhalifa ambao ni zao la Saqifatu Bani Saida. Yeyote asiyekubaliana na ule ukhalifa uliopatikana katika siku hiyo, basi wanaitwa arrawafidh, yani mashia, yani wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah. Taban ukiwa Shia hauwezi ukakubaliana na kile kilichotokea katika eneo hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana hata wakiitwa rawafidh, ni sifa nzuri, kwa sababu sisi tunashikamana na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na suala la ukhalifa na ukhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaamati rawafidh, ya kwamba wanadai mashia ya kwamba Sayyidina Umar, ya kwamba sayyidi wetu Umar, bwana wetu Umar, kana mukhannatha, ya kwamba alikuwa ni untha. Mukhannatha nadhani ni neno ambalo liko wazi zaidi, linaeleweka. Sihitaji kuingia ndani zaidi kutafsiri kwa ajili ya kuchunga lugha, kutokuwaudhi wale wasikilizaji kuhusiana na neno hili. Anasema kadhabu, anasema wamesema uongo, hakuwa ni untha, bali anasema walakin kana bihi daun. Maneno sahihi ambayo Ibn Athiri anasema yanatakiwa kusemwa kuhusiana na Khalifa Sayyidina Umar, walakin kana bihi daun, bali Umar bin al-Khattab alikuwa na ugonjwa katika zama hizo za kijahilia. Dawauhu, dawa ya ugonjwa huo, ma'ur rijal, anasema ni maji ya wanaume, ya kwamba maji ya wanaume ndiyo ambayo ilikuwa ni dawa stahiki ya kuutibu ugonjwa wa Sayyidina Umar katika zama za kijahilia. Haya ni maneno ambayo anayazungumza nani? Ibn al-Athir katika kitabu chake, na akijaribu kuonyesha ya kwamba yanayosemwa na Mashia si sahihi, bali sahihi ni maneno haya ya kwamba Umar alikuwa na ugonjwa na ugonjwa wake ulikuwa ukitibiwa na maji ya wanaume. Na kuhusiana na hili tunaweza kusikiliza pia clip ambayo mmoja wa wafuasi wa Wahabi ambaye ni shekhe mkubwa katika bara la Asia anayepatikana katika nchi ya Kuwait anayeitwa Uthmanul Khamis, na yeye anajaribu kuyasoma maneno haya ya Ibn al-Athir akisema ya kwamba kana bihi daun dawauhu ma'ur rijal, na anapofika katika sehemu hii yeye na mwendesha kipindi katika studio wanatahayari, kwa sababu Ibn al-Athir alijaribu kuruka majivu akajikuta anakanyaga mkaa wa moto, yani alijaribu kutetea lakini akajikuta anaingia kwenye lile ambalo ni baya zaidi, ambalo linakandamiza zaidi shakhsia ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu tusikilize hii clip Kutoka kwa Uthmanul Khamis, na wewe mwenyewe ndugu mtazamaji utizame ni namna gani wanavyotahayari baada ya kufika katika ibara hii ya
Nasema na wale wanarekodi katika jumla ya maneno yao, wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo.
Ndugu wasikilizaji, nadhani nyinyi wenyewe mmewasikia namna wanavyokanyagana hapa studio, wakiwa studio baada ya kuyasoma maneno haya ya Ibn al-Athir anaposema za'amati rawafidh anna sayyidana Umar kana mukhannatha, anasema kadhabu kwamba mashia wamesema uongo, bali ukweli ni kusema kwamba walakin kana bihi daun dawauhu ma'u rijali, ya kwamba Sayyidina Umar alikuwa na ugonjwa ambao dawa yake ilikuwa ni maji ya wanaume. Sasa tunamuuliza shekhe wetu Mziwanda atutafsirie maji ya wanaume ambayo yalikuwa yakimtibu Sayyidina Umar kwa mujibu wa kauli ya Ibn al-Athir, ni maji gani hayo?
Anasema Sayyidina Umar alikuwa shoga.
Kwa hakika bila shaka inaeleweka kwamba inaposemwa katika fiqh ma'ur rijal inakusudiwa kwamba ni maji maalum ya wanaume, na kila mtu anaelewa ni maji gani ya wanaume. Kwa hiyo hapa katika studio mwendesha kipindi anajaribu kuua ile yani kujaribu kupoteza ile kinachokusudiwa katika riwaya, lakini mwenyewe Uthmanul Khamis anasema la, kwa mujibu wa maneno haya ya Ibn al-Athir anathibitisha ya kwamba Sayyidina Umar alifanya au alikuwa akifanya kitendo hicho katika zama za kijahilia. Na ushahidi zaidi na zaidi kutoka ndani ya vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa ya kwamba dosari kama hizi zinavyopatikana ndani ya vitabu zipo ndani ya vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa na wala havipo katika vitabu vya Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni ile kauli ya mwenyewe Umar bin al-Khattab akijizungumzia yeye mwenyewe katika maisha yake yalivyokuwa katika zama za kijahilia, kauli ambayo imetajwa ndani ya kitabu maarufu cha Ahlusunna wal Jamaa, kitabu ambacho kimeandikwa na Muhammad ibn Saad kinachoitwa At-Tabaqatu Al-Kubra, juzu ya 3 na ukurasa wa 289. Ni kitabu maarufu hiki kitabu, na kinachukuliwa ya kwamba ni chanzo muhimu katika vyanzo vya rijal al-hadith, yani vyanzo vya hadith kwa upande wa Ahlusunna wal Jamaa. Huyu mwenye kitabu hiki ambaye ni alimu mkubwa Ahlusunna wal Jamaa analeta riwaya akithibitisha ni namna gani Sayyidina Umar mwenyewe akijizungumzia hali yake ilivyokuwa katika zama za kijahilia. Anasema katika riwaya,
Anasema Sayyidina Umar alikuwa shoga.